Akasimama akatazamia kupata kitu kwao. Maana kubali sana ukose kitu yote kwa hii dunia, lakini kitu usikubali kukosa kwa hii dunia. Wakati ungali katika hii dunia, kosa vitu vingine, lakini pigania sana kupata kitu cha kiroho. Maana ukawa na kitu cha kiroho, ujue ya kwamba kwa hii dunia kila kitu cha hii dunia utakipata, maana vitu vya kiroho ndio vina reflete kwa vitu vya kimwili. Iko vigumu katika vitu vya kimwili ukapata vitu vya kiroho. Sababu ni gani? Huyu alikuwa mgonjwa, anaona Petro na Yohana wako wanakuja, anasimama, anaikala, anawaangalia, anawatazama, anatazamia kupata kitu kwao, anawaomba, wao wanamwangalia, wanasema ya kwamba sisi hatuna kitu. Hebu wewe mwenye kazi ya kudharau watumishi wa Mungu, ujue ya kwamba wana kitu kukusaidia kile usicho nacho. Ijapo uwe mbali, ijapo uwe karibu, ijapo uwe kumajani, ijapo uwe kweupe, ijapo uwe kukizungu, kama unaona mtumishi wa Mungu umupatie heshima mara mbili, maana ana kitu kukupatia kenye dunia haitaweza kukupatia. Sikia, wanamwangalia, wanamwambia ya kwamba sisi hatuna dhahabu, sisi hatuna fedha kukupatia, lakini tulicho nacho sisi kitakupatia kitu ambacho dunia haitaweza kukupatia. Kitu tulicho nacho sisi watumishi wa Mungu, tuna kitu kukupatia ambao marais hawataweza kukupatia, mzazi alikuzaa hataweza kukupatia, lakini kinapatikana kwa watumishi wa Mungu. Hebu anayesikia kanisa, tujue kuheshimu watumishi wa Mungu. Sikia, wanakuja wanasema hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho. Haleluya! Niko nasikia uwepo wa Bwana wa kupatia mtu mmoja kitu atakayeungana nasi kwa njia ya imani katika mafundisho ya leo. Kanisa ajue ya kwamba ataambukizwa kitu cha kiroho ambao kitampatia baraka. Na juma hili ni juma ambao tuko tunapenda mwenye alikuwa sasa akumbatie mtoto, mwenye alikuwa anakauka aanze kubarikiwa, mwenye alikuwa iko anafungwa aanze kufunguliwa, wagonjwa wasimame na waende. Ni kweli hatuna kitu, lakini tulicho nacho ni zaidi ya vile ambao dunia inakupatia. Hebu unapoona mtumishi wa Mungu umpatie heshima mara mbili, maana ana kitu kukupatia chenye dunia haitaweza kukupatia. Kubali kanisa ukose vitu vya kimwili, lakini katika maisha yetu tusikubali kukosa vitu vya kiroho, maana vitu vya kiroho vinaweza kukuletea vitu vya kimwili. Vitu vya kimwili havina uwezo kukuletea vitu vya kiroho. Shetani atakunyang'anya, mtu wa kiroho ndio atakusemea. Shetani atakupiga, mtu wa kiroho ndio atakupigania. Shetani atakudhulumu, mtu wa kiroho ndio atakunyang'anyia. Sikia kanisa, juma hili tulilo nalo, kubali kukosa kila kitu, lakini usikubali kukosa kitu cha kiroho katika maisha yako.